Jamani, mambo zenu, natumai mnaendelea salama. Je, nywele yako imeharibika kwa ajili ya moto mwingi ambao wewe umekuwa ukinyosha nywele yako? Labda nywele yako inakuwa imelegea namna hii, kwa sababu nywele ya kiasili ikikutana na maji yafaa ifanye nini? Inanywea. Lakini kama wewe nywele yako inakutana na maji inalegea, inakuwa hivi, ni kama ambayo ina dawa, hapo kuna tatizo. Lakini nywele zinatofautiana, hasa nywele ambazo naongelea hapa ni nywele za type ya 4C kama hii hapa. Nywele hii sasa ikikutana na maji utakuta kwamba inafanyaje? Inanywea. Lakini kama nywele yako wakati labda unailoweka maji, nywele inakaa imelegea, kuna tatizo. Kwa hivyo kama nywele yako it has been damaged by heat, karibu sana, hapa ndipo nyumbani pa kontenti 100%. Kwa hivyo leo hii ninasuluhisho, kwa sababu miezi miwili iliyopita nywele yangu ilikuwa imeharibika, nakwambia. Kwa sababu gani? Niliamua kwenda kunyosha nywele yangu kama mara mbili hivi kwa mwezi. Nywele yangu ilipata shida, nakwambia. Yaani kuna muda nilienda kwenye bathroom kuosha nywele, alafu nywele yangu ikakaa ni kama yani nimeweka dawa. Hey, niliogopa, lakini leo nakwambia ni nini nimekifanya. Nakuomba uweze kutazama hii video inayofuata, alafu nitakwambia siri mpenzi. Sawa sawa, lakini kabla ufanye hivyo hakikisha kwamba umebofya kwenye kitufe kimeandikwa subscribe. Sawa.
Nywele yako ikaweze kuonekana kama ambayo ina dawa wakati haina dawa. Sasa katika hii video ningependa ukaweze kutazama hii nywele wakati ambapo tumeimwagilia maji. Unaona jinsi ambavyo nywele yenyewe inakaa. Inakaa ni kama nywele ambayo ina dawa, lakini hii nywele ni asili 100%, haijawekewa dawa. Hii ni kwa sababu ya blow dry. Blow dry ikiharibu nywele yako, nywele yako itakuwa inaonekana namna hii. Yaani nywele yako ikimwagia maji alafu inakaa namna hii, ujue kwamba nywele yako ina tatizo. Yaani hiyo ina maana kuwa labda umefanya blow dry kwa kupitiliza, umenyosha nywele yako sana. Kwa hivyo nywele ambayo imenyoshwa sana inakaa namna hii, na hili ni tatizo. Na kama tuseme kwa mfano sasa hii suluhisho lake ni kuwa, kwa sababu nimemwambia kwamba sasa hatahitaji tena kufanya blow dry, atakuwa
Sasa siri ya kumaliza huu uharibifu, hakikisha kwamba haunyoshi nywele yako tena. Sijanyoosha nywele yangu, wala hata kama wewe unasuka nywele yako usinyoshe nywele yako. Wakati unaenda kwenda saluni kule, wakati unaenda saluni kusuka nywele yako, waambie kwamba wasinyoshe nywele yako. Hiyo ndiyo dawa. Nywele yako itaanza kurudi kwenye uasili wake ukiacha kufanya blow dry. Hata wakati unaenda kuosha nywele, waambie kwamba nioshe tu nywele yangu, mnisuke hivyo hivyo, lakini msifanyeje, msinyoshe nywele yangu. Kitu kingine ni kwamba hakikisha kwamba wakati unaosha nywele yako na shampoo na conditioner, hakikisha kwamba unatumia zile shampoo na conditioner ambazo ni za nywele za kiasili. Kuna shampoo na conditioner ambazo yaani mahususi kwa ajili ya nywele za kiasili ambazo hazina kemikali hatari kama kemikali kama parabens, sawa sawa, mineral oils na mengineyo. Kwa hivyo hakikisha kwamba unatumia bidhaa ambazo ni za asili na usifanye nini, usinyoshe nywele yako tena. Haya mambo mawili nimeyafanya, nywele yangu sasa hivi ndio hapa imerudi sawa sawa. Siri ni kwamba usinyoshe nywele yako tena, don't blow dry your hair again. Second ni kwamba wakati unanyosha hiyo, sio kunyosha, wakati unaenda kuosha hiyo nywele yako, hakikisha kwamba unatumia bidhaa ambazo ni za nywele za kiasili, sawa sawa. Na pia waambie wanaokusuka nywele kwamba usinyooshe nywele yangu. Achana na hata ile yani eti wanasema tu wanachana peke yake kwa kutumia blow dry, usifanye kabisa. Yaani wewe ukisha shampoo nywele yako, wakisha condition nywele yako, wasuke moja kwa moja. Utaona matokeo ukifanya hivyo kwa mwendelezo.
Utaona matokeo mpenzi. Sawa sawa. Kwa heri, I'll see you in my next one. Bye bye.